Kazi iliyo adhimu ya kufanya utafiti wa magonjwa ya mwanadamu. Utafiti wa magonjwa ya mwanadamu, yaani utafutaji wa taarifa fiche timilifu za magonjwa ya mwanadamu.
Kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma mpaka ulipo mji wa Magufuli katika ukumbi wa Jiji Mtumba, ambapo ndipo linapofanyika kongamano la pili la sayansi ya afya Chuo Kikuu cha Dodoma USCHe 2025, ambalo limekutanisha wadau mbalimbali, lengo ikiwa ni kujadili kwa pamoja juu ya namna gani ya kuweza kuipeleka ajenda ya afya mbele.
Tunataka kwamba uzoefu unaopatikana na utafiti na ubunifu na uvumbuzi wakati tunafanya shughuli mbalimbali kama watafiti, kama walimu, lakini kama madaktari, tuweze kushare na jamii ili ijue nini tunafanya.
Kuhakikishie Profesa ni kwamba tafiti hizi ambazo zinafanywa kwenye vyuo, sisi Wizara ya Afya tumekuwa tukizitumia na tuendelea kuzitumia kutengeneza sera, miongozo na standards mbalimbali ambazo tunazitumia. Ili tuweze kuwa na sekta ya afya nzuri, lazima tutengeneze miongozo ambayo iko based on evidence.
Hongereni sana kwa kuanzisha utamaduni huu wa kuwa na kongamano kila mwaka.
Sasa natamka kuwa kongamano hili la pili la afya ya Chuo Kikuu cha Dodoma nimelifungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Hii ndiyo UDOM.
Karibu, niko na Dr. Miremo ambaye huyu ni mwenyekiti wa kongamano hili la pili, lakini pia ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwanza kabisa Dokta, hongera kwa mafanikio na hatua hii kubwa, maana hili ni kongamano ambalo watu walikuwa wanalisubiri kwa hamu, lakini hatimaye mmefanikiwa.
Asante sana, shukuru.
Sasa ni kitu gani pengine labda cha tofauti kwa mwaka huu kimekuwepo?
Kwa mwaka huu cha kwanza tofauti ni kwamba tumekuwa na mwitikio mkubwa. Idadi ya wadau tulishikana nao mwaka jana na mwaka huu umeongezeka. Lakini pia hata idadi ya waliohudhuria pia imeongezeka. Lakini pia hata zile mada ambazo tulikuwa nazo mwaka jana zimeongezeka.
Kongamano hilo la pili la sayansi ya afya Chuo Kikuu cha Dodoma lililokusanya zaidi ya watu 700 kutoka ndani na nje ya Tanzania lilianza tarehe 11 na kutamatika tarehe 13 Juni mwaka huu 2025.
What I've seen of the conference is that the program is very broad, it's very wide-reaching, and it's looking at all aspects.
I think this is an excellent conference to network, and I can just see opportunities for people to collaborate and to develop the scientific and research innovation on the continent.
So it's a wonderful setting at UDOM. We are fortunate to collaborate and partner with UDOM and look forward to doing a lot more in the years to come.
Mada kuu iliyojadiliwa katika kongamano hilo ni juu ya matumizi ya ushahidi wa tafiti na vumbuzi katika kushughulikia changamoto za kiafya, huku mada nyingine ndogo ndogo kama vile namna teknolojia za afya ikiwemo telemedicine na akili hunde zinavyoweza kutatua changamoto za kiafya, jinsi ya kudhibiti na kuzuia magonjwa ambukizi na namna vumbuzi na tafiti zinavyoweza kusaidia kuzuia magonjwa ya mlipuko kama Uviko 19 nazo zilijadiliwa katika kongamano hilo.
Nashukuru wote mliofika na kutoa mada mbalimbali na pia mliofika na kuhudhuria kongamano hili la pili la kisayansi. Sasa ninatamka kuwa kongamano la pili la afya la Chuo Kikuu cha Dodoma limefungwa rasmi, na hapo hapo kuwakaribisha katika kongamano la tatu ambalo tunatarajia kufanya kuanzia tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2026.
Msimu wa kwanza nilihudhuria, msimu wa pili pia nimehudhuria. Ni kwamba kuna namna au kuna haja ya kuhudhuria makongamano kama haya.
Tuliotoka pia kwenye taasisi nyingine ambayo tumejifunza, na sisi tunatamani kuona pia kwamba tukiendelea tunafanya, lakini tukiendelea kufanya vizuri zaidi kwenye makongamano haya.
Binafsi nimepata session ambazo zimekuwa na mchango kwenye kitu ambacho natamani kukifanya, na especially kwenye masuala ya nutrition pamoja na non-communicable diseases. Nimepata package ambayo itanisaidia with my endeavors in that line.
Ili kuyajua mengi mazuri na makubwa yanayofanywa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, endelea kutufuatilia kupitia hii Ndio UDOM.
Hii ndiyo UDOM.
UDOM, embracing knowledge.